Vingi sana ambavyo vinatembea kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. By the way, tumeona kile ambacho kinatembea sana kuhusiana na kati ya Harmonize na Rayvanny. Vitu vimeenda mpaka pia kwenye vyombo vya sheria na vitu.
Kwanza mnaniuzi, usiseme kati ya Harmonize na Rayvanny. Rayvanny ni mdogo sana kumfananisha na Harmonize. You guys waandishi wa habari, you have to be loyal.
Kwa nini? By the way, walikuwa kwenye lebo moja, walikuwa kwenye lebo moja.
Kweni, ngoja kweni wa kweli. Haijalishi. Sasa mimi nafanya kazi Clouds. Sawa, mimi nafanya kazi Clouds. Utaweza kunifananisha mimi na Musa?
Sasa Harmonize unataka kumfananisha na nani?
Nakupa mfano, unaweza kunifananisha mimi na Musa? Harmonize hakuna kumfananisha naye hapa. Yaani uwe sema tu bwana, kuna kuwa na kijana fulani amejaribu kumwataki msanii mkubwa. Hebu rudia kauli yako.
Roger.
Msimfananishe Harmonize na wasanii wengine wadogo wadogo jamani.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Mnamkosea, mnamkosea.
Hapo hapo. Mwijaku.
Tu watenda haki hata siku moja.
Mwijaku, straight to the point.
Ni msanii ambaye Harmonize ni msanii mkubwa, mbingu na ardhi, tembo na sisimizi, wapi na wapi.
Straight to the point, Mwijaku.
Harmonize kashavuka sehemu za Harmonize kavuka sehemu za kutia yombo nywele, sijui kutia nini zile tambi.
Ukubwa. Ukubwa, ukubwa, ukubwa. Ukubwa.
Anafanya endorsement kubwa. Angalia Harmonize alipo, yupo kwenye endorsement kubwa, yupo kwenye mavitu makubwa makubwa. Angalia sehemu hata Harmonize anazotokea ni sehemu za viongozi wakubwa wakubwa. Juzi tumeona Butiama, angalia ile level alosimama nao, ndio utamdefine Harmonize level gani. Yaani lazima uangalie, yani level huyu anasimama, anatoka, akitoka anasimama na watu gani na watu gani. That the standard you suppose unatakiwa kumweka pale. Usio unamweka tu from nowhere. Unapomtaja Harmonize then unamtaja nani huyu?
Kwa hiyo Harmonize unataka kucompete na nani?
Angalia appearance, angalia appearance ya Harmonize, angalia appearance yake. Anaweka yombo yule, sijui zile nini, sijui tambi, anaweka kichwani. Ana deserve. You have to respect him.
Mwijaku.
Nitakutia makofi.
Mwijaku.
Mbavu. Unaniuzi.
Mwijaku, ukubwa.
Nitakutia makofi mimi. Lazima uheshimu endorsement ya Harmonize. Uweze kufanisha Harmonize na vitu vya kijinga bwana. Umenikosea sikuje. Sijawahi kuvunjia, umenikosea.
Mwijaku, ukubwa wa Harmonize nilikuwa nataka ufafanue kidogo kwa sababu
Ukubwa, ngoja nikwambie swali lako ni dogo. Ukubwa unaendana na endorsement, lakini ukubwa unaendana na jinsi gani penetration kwa jamii na kuzunguruka inanufaika vipi. Wewe unaweza, ndio maana leo ukikaa Bakhresa yupo juu kwa sababu kuna watu wanawashika mkono. Anawashika mkono watu wenye uhitaji. Ndio maana ukipita barabarani unakutana na vibaskeli. Angalia Harmonize wasanii alowashika. We yule Angela, umemwona? Alikuwa na matatizo, sasa hivi anatibiwa. Yaani amewashika watu wenye uhitaji, unaonekana we ni mkubwa.
hivi Anjella ameenda India vile?
Unauliza taarabu Pemba sasa. Kwanza matibabu si yanaanza hapa kabla hajaenda India, lakini atakwenda ndio, lakini angalia matibabu anayopata.
Ilisemekana anaenda India.
Angalia endorsement unayofanya. Usiende wewe kuonekana mkubwa unanifuata mimi Mwijaku, Mwijaku njoo nikusaidie. Mimi na uwezo wangu.
Nani huyo sasa amefuatwa mkubwa akasaidia?
Sasa sio wengine wanawafuata watu ambao wana uwezo, lakini na wewe umeniuliza tofauti ya ukubwa wa Harmonize. Nakwambia ukubwa wa Harmonize anashika sehemu zenye mahitaji. Yaani ile familia kila siku inahitaji na kila siku ana provide. Huo ndio ukubwa, lakini angalia mawazo yake anapokaa na viongozi, watu wakubwa wa nchi. Harmonize kutwa kucha anakaa na viongozi wakubwa wa nchi, wanashauriana jinsi gani ya kupeleka taifa mbele.
Sasa Mwijaku,
Angalia juzi yupo Butiama kwenye masuala mazito. Umemwona msanii gani?
Mwijaku swali
Unafikiri pale unaweza kaenda tu from nowhere hivi? Wanakuangalia bwana, huyu tunajadili naye mambo muhimu ya nchi, ya taifa.
Mwijaku, sasa swali langu ni kwamba Harmonize unataka kumcompete na nani? Tumcompete na nani?
Harmonize sio wa kucompete, sema Harmonize anaacha legacy gani? Yaani Harmonize watu gani watafuata nyao za Harmonize? Ndio kuniuliza.
Mwijaku amesaidiwa Harmonize, tunakumbuka naye alitolewa chini.
Nisikilize basi, nielewe. Sijakataa kutoka chini. Hata mti mbuyu ulianza na
Kwa nini unasema ameacha legacy wakati tumpe legacy yule alomsaidia?
ameacha legacy, ni mkubwa, ameshavuka. Kwani mimi nilianza darasa la 7 la kwanza, nilimaliza darasa la 7, lakini nilianza naye darasa la kwanza, hatujamaliza darasa la 7. Mimi nikapata division 1 form 6. Sio wote niliosoma nao walipata division 1 form 6. Nilikwenda chuo kikuu UD, sio wote walienda nao chuo kikuu. Nikaenda chuo kikuu Mzumbe, sio wote niliosoma nao chuo kikuu Mzumbe. Wengine walibaki walidisco, wengine wakapata 4 huko, mimi ambao sijui maisha ya 4 yakoje. Division 3, sijui maisha ya division 3, mambo ya kulisiti, sijui mambo ya kulisiti yakoje. Umeshapata? Kwa hiyo hauwezi, hata tukianza pamoja hatuwezi kuwa sawa mwishoni. Mimi sasa hivi nina degree 2, lakini kuna mtu nilisoma naye akinipigia simu lazima nipokee, nilisoma naye, nilikaa naye dawati moja. Umeshapata? Kwa hiyo kuanza pamoja au kuanza kwenye msingi hainifanyi mimi nisiwe mkubwa. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi nilisoma naye darasa moja, mimi nisiseme kama nina degree 2 kwa sababu wewe una cheti cha darasa la 7 na mimi niseme bwana sisi tuna vyeti vya darasa la 7. Kisa tu tulikaa dawati moja. Hapana, you have to agree.
Point yako mimi nataka
Kubali kuwa mtu hata kama mlianza hivi chini ameshakuwa kubwa. Mimi hapa mwalimu ananifundisha darasa la 7, mwalimu Kibua Morogoro. Elimu yangu nimemshinda. Lakini ndio alinifundisha darasa elimu ya msingi science scheme alinifundisha, lakini wakati ananifundisha yule alikuwa mkubwa kuliko mimi. Lakini sasa hivi mimi na mwalimu Kibua, mimi elimu yangu kubwa, au Mama Kasusumo. Mama Kasusumo ni mwalimu wa civics alinifundisha Morogoro. Mama Kasusumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2. Kwa hiyo utasema mimi nisiseme mkubwa kwa sababu mwalimu Kasusumo alinifundisha na diploma yake, basi mimi niendelee kuwa mnyenyekevu kwa mwalimu Kasusumo.
cut a long short story, Mwijaku.
Nonsense. Stop that nonsense bwana.
Okay, sawa, okay.
Kwa hiyo mtu kukua pamoja ikufanye kutokuwa mkubwa. Harmonize tayari ni mkubwa.
Sasa kama mimi walimu walionifundisha shule ya msingi hawezi kuwa level sawa na mimi sasa hivi. I have 2 degree.
Mwijaku wewe
Nakumbuka nina division 1 form 6.
sawa, Mwijaku wewe ni media personality, si ndio?
Ndio.
Wewe ni media personality, lakini tunakuona unakuwa ni msema. Hivi kwenye protocol za media personality zinaruhusu mtu kumsemea msanii mwingine?
Mimi simsemee msanii mwingine.
Unaonekana kama ni msemaji wa Konde Gang.
Sasa wewe ndio unasema nimeonekana. Umeona uwezo wako wa kufikiri ulivyokuwa mdogo. Mimi sio msemaji. Umeshasikia siku nimesema mimi msemaji wa Konde Gang au msemaji wa Harmonize? Mimi namsifia msanii pale ninapoona sifa inatakiwa kusefwa. Namsifia. Kwa hiyo hao wengine sijawaona. Ikifika wakati wao nikiwaona nitawasifia. Mbona nimemsifia Timbulo hukusema kitu?
There is a point.
Juzi nilipost Timbulo lakini hamkucomment kitu.
There is a point in.
Ona nyinyi wenyewe mna bias. Nimemsifia Timbulo, ukiacha uigizaji, ukiacha uimbaji lakini anafuga kuku. Ukiacha kufuga kuku ana mke ambaye ametulia. Ukiacha kufuga mke alotulia ana mtoto amezaa vizuri na msanii ambaye anakuja vizuri mwenye pesa. Lakini hamjauliza swali la Timbulo hapa. Na nilimposti kwa sababu nyinyi bias ipo kwenu, kwa hiyo usiseme kwangu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo wewe kama ukuona na mimi sehemu nyingine sioni. Kwa hiyo usinilaumu mimi.
Mwijaku, hivi kwenye masuala ya barua ile ya watu ambao wamehusika na kusambaza zile picha jongefu, au sio bana? Kuna watu wametajwa tajwa, lakini pia nimemuona Diva. Diva ni moja kati ya washikaji wako.
Ah, we futa kauli. Futa kauli, futa kauli. Naomba futa kauli, mpumbavu wewe.
Hajawahi kuwa mshikaji wako?
Futa kauli.
Okay.
Futa kauli, sema.
Nimefuta kauli kuwa Diva sio mshikaji wa Mwijaku.
Mimi sina ushikaji naye.
Okay, sawa, unalizungumziaje wakati Diva naye anasema ana wanasheria wake ambao wamejipanga na lile swala anataka liende mahakamani. Umenielewa? Point yako iko wapi? Kwenye masuala ya Harmonize inaonekana kama amepanic ili swala kwenda mahakamani na vitu.
Kwanza nikupe pole. Ni kwanza naomba nikuweke wazi. Harmonize hakupanic. Harmonize he is good. Harmonize yuko anafanya project zake. Harmonize yuko na endorsement zake. Harmonize yuko na lifestyle yake very comfortable. Hilo cha kwanza nikwambie. Lakini la pili, swala la unajua unapokuwa na entity, litaasisi au kitu likubwa kama li Harmonize, nyuma kuna watendaji. Watendaji ni wakati wao kufanya kazi, kujionyesha kwa Harmonize kwa wanafanya kazi. Kwa hiyo mwanasheria wake ni sehemu ya kuplay part yake, aonekane anafanya kazi. Yeye sio kila siku kusimamia tu mikataba ya kusaini, mikataba ya kusaini. Lazima aonekane anafanya kazi. Kwa hiyo ni sehemu yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo anachofanya kama na wanasheria wake, watakutana na mwanasheria wa Harmonize. Kwa hiyo usitegemee kumuona Harmonize hata siku moja sio amepambana, sio ameenda mahakamani, usitegemee.
Wewe Mwijaku umesoma
Nakwambia tu usitegemee kumuona. Ubiza aliokuwa nao hawezi kudili na hivyo vitu. Vitu vinadili na watu wa chini, meneja Mjerumani ndo anadili navyo vitu vya chini. Harmonize is too big for that nonsense. It's too big. Yani it's too big. Ndio maana hata mikataba ya oh my God.
kama msanii, lakini kwa image ambayo inaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo kisanii sasa design kama jina lake limeingia doa.
Hajaingia doa, nisikufiche, katika jina ambalo hajaingia doa ni la kwake. Bado brand yake iko pale pale. Na nisikufiche, kuna taasisi zipo nje zinataka kuja kuendorse kwa Harmonize. Nisikufiche. Ukisema eti taasisi eti jina lake limeingia doa,
Mchezo wa kuwasha taa.
nakwambiaje jina lake hajaingia doa, mimi nakwambia kwa sababu uone unataka kusema jina limeingia doa, yani tumeenda kupunguza endorsement labda useme hivyo. Lakini ukiona mtu anazidi kupata endorsement, anazidi kukua, jina lake hajaingia doa, ungesema ameaibika. Jana ameonekana Butiama na level kuu ya viongozi wa ulinzi wa nchi. Ingekuwa ameingia doa, ngoja nikwambie, ingekuwa ile level kuu ya viongozi wa nchi wasingekubali kukaa naye na kushare picha. Mind you. Umeshanipata? Kwa hiyo kile ni kigezo tosha wewe kusema kuwa brand ya Harmonize kubwa, kwa sababu kama amekutana na viongozi wa juu ambaye wanakulinda wewe, nchi yako na viongozi wako wanawalinda, wanakubali kusimama na brand ya Harmonize, jua kwa brand imezidi kuwa kubwa. Na pale mazungumzo ya pale pengine wanaweza nao wakasema tunaomba endorsement tufanye jinsi gani brand ikue zaidi, tutangaze na uipe ulinzi zaidi. Kwa hiyo usitegemee kusema eti brand imepungua. Wewe unatoka station gani? Duma. Duma. Sasa naomba Duma mtafute mtu professional ambaye anajua nini maana ya value change ili muweze kujua kitu kimepungua. Sawa.
Mwijaku, pengine haya mambo yameenda kwenye vyombo vya sheria na hawa ni wasanii ambao pia wanawakilisha vizuri sana Tanzania, na by the way tunafahamu kwamba Rayvanny, Harmonize wana mashabiki zao nje ya nchi. Kwa kile ambacho pia kinaendelea, huoni kwamba inatengeneza mazingira ambayo pia hata wasanii wa nje wanawachukulia kwamba wasanii wa Tanzania hawaelewani?
Wewe umeshamuona Harmonize katika hilo jambo? Umeshamuona?
Amepost kwenye mitandao ya kijamii.
Kupost haijalishi.
Yeye ndo source lakini.
Nisikilize basi. Ipo managed. Management, kuna department madhubuti pale Konde Gang ina run account ya Harmonize. Usifikirie kila saa Harmonize anapost yeye. Nonsense. Ile ni entity kubwa. Mimi nikwambia watu wanaoendesha account ya Harmonize wapo 6.
Wanalipwa kila mwezi, wanaendesha account. Sio kile kinachopost and post yeye. Wale wametumia platform media kwa sababu yeye ana radio. Ile ni media, sehemu ya kufikisha habari ambao wao wamekaa management huko chini, wamekuja na kitu wamekifanya. Sio Harmonize. Harmonize yeye ana watu chini anawalipa, wanafanya kazi. Wale wametekeleza wajibu wao wa kutoa information. Mind your business, man.
Kama
Kwa nini Mwijaku kama mtu wa karibu wa Harmonize huwezi kutengeneza mazingira ya kumshauri labda Harmonize azungumze na upande wa pili kwa ajili ya kuyamaliza, mwisho wa siku mziki uweze kusonga mbele zaidi?
Kwa sababu ukiniambia yani huo muda wa Harmonize wa kutoka kuweza kuzungumza upande wa pili hana, nisikufiche. Yani azungumze na hawa wasanii wengine ambao wanapapatika. Yani azungumze nao tusolve, huo muda hana. He's too big for that. Yani huko alishapita. Kwa sababu Harmonize mwangalie sasa hivi sio mtu ambaye kuweka liombo, sio kuweka nini zile, alishapita hizo level. Kwa hiyo kama kuna wasanii bado wanasuka, sio wanafanya nini, afu yeye akae nao chini, atakuwa anajirudisha nyuma.
huo si muonekano sasa kisanii.
Nakwambia ndio maana nakwambia he is too big for that. Yani huko alishavuka. Kwa hiyo wao bado wanatengeneza brand, ndio maana wanasukasuka. Yeye huko alishavuka, my brother. Mbona unashindwa kunielewa? Yeye kwa hiyo level aliyokuwa nayo yeye sasa hivi ni kujadili vitu vizito, vitu vikubwa. Ndio maana unaona hata picha zake zinazopostiwa yupo na watu viongozi wakubwa. Wale wanajadili mziki utaenda vipi nje na ulinzi upewe. Ndio vitu vya, lakini sasa hivi akaya aanze kuwashika underground, sijui tukae tusolve hili tatizo. Ah, mnakuwa mnamuonea jamani.
Nani underground?
Sio huo msanii uliosema na group lao wakae waongee wasolve.
Yule ni master Mwijaku.
Group gani?
Nani? Mimi star pia. Unanichukuliaje?
Ana tuzo ya BET yule ndo msanii pekee mwenye tuzo ya BET.
My brother, nisikufiche, unaweza ukatembea ukashuka chini ukakota dola 100. Haikuonyeshi wewe ni tajiri, umeiokota kwa bahati mbaya.
Kweli ilikuwa bahati mbaya.
Unauliza taarabu Pemba tena?
Mimi nafikiri
Okay, Mwijaku, labda ukipata nafasi ya kukutana na Paula Kajala kwa kile ambacho kinaendelea, ungewashauri nini?
Asante sana. Mimi kikubwa ningewashauri yani kumwambia Kajala tu, yani nimchukue mtoto kumpeleka karibu upande wa kushoto na kumtoa upande wa kulia.
Unamaanisha nini?
Maana ningemtoa mtoto kwenye maisha ya dunia, ningemweka karibu na Mungu. Ningefanyaje? Ningemforce Kajala na mtoto wake wao wanaenda kanisani. Yaani amzoeshe mtoto kanisani, kuimba mapambio, kupiga goti, kujua mambo ya dini, kuliko kumchukua kumpeleka kwenye dunia. Alichokifanya yeye anampeleka mtoto kuijua dunia zaidi. Sio dhambi kumpeleka mtoto Dubai, sio wivu, lakini angeweza kumpeleka Dubai lakini akabezi kwenda kumpeleka kanisani, kwenye sehemu za ibada. Tungefurahi kuona picha Paula yupo kwenye kanisa la Dubai wanaimba mapambio, au yupo kanisa la Dubai wanapiga goti wanamuomba Mungu. Kila mtu angefarijika. Lakini anachofanya vile anampeleka mtoto kwenye dunia. Nikuulize tu, kesho Kajala akikosa hela kumpeleka Paula